Cha mpapule, nyamaza nikustiri. Kinyago cha mpapule, nyamaza nisikusaule.
Kuja kukata kichwa hicho mpaka ushangae.
Baki na hela zako, alafu na mimi naishi maisha yangu, usinisumbue wala nini.
We kahaba kama makahaba wengine tu.
Mi kahaba.
Kaja wewe. Huyo hapo sasa. Wadogo sikiza, unamjua huyo?
Atakuja kunitoa miguu na
hawezi. Yule takataka kabisa ana mimi nitakwambia kwa maandishi kabisa ten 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 na ukabisa. Zero umepanda kwenye kitanda kikubwa.
Mzima asidi uso na haya wewe. Kubwa la maadui wewe, mtizame kwanza. Uliambiwa na mababu zako nini ufanye mambo kama haya wewe?
Mimi nakwambia sina mwingine kabisa zaidi ya wewe.
Hey, dada, mjini hapa tuko kwa kazi zaidi.
Wewe kibwengo mstaafu, naomba uchanganye kwato zako ufanye kuondoka.
Huyo Zero ndo kabisa. Wewe nitegemea mtoto wa kike mimi, wewe utanistiri, kumbe na wewe naye mpumbavu una hata akili.
Na ile pale ndo starehe yangu. Kwa hiyo funga mdomo wako.
Haiwezekani yani mimi nilikuwa nyapala jela. Mimi mjeshi wa kitaa.
Sasa wewe kama ni mjeshi, kwa nini usiku kwa jeshini? Hapa mtaani unafanya kitu gani?
Wewe kahaba, wewe mchafu.
Ngoja kuja mkubwa.
Mama hiyo amongezeno hayaanzi tu.
Nyamaza wewe. Kwa nini unafanya mchezo hapa?
Kaa chini hapo. Unakuja kuchanganya na unaona hapa sehemu ya kuingia ingia tu ile unapojisikia wewe, si ndio?
Nimekwambia hivi. Ile dogo dogo. Wewe ulivyoondoka umekaa sijui siku ngapi huko. Mimi nilijali.
Afadhali ungemchukua mwanamke mwenye hadhi kama ya kwako, lakini Zomboko umeenda kumchukua huyu mtoto wa kuku huyu unamleta ndani hapa mume wangu kweli.
Usiseme mtoto wa kuku, huyu dogo dogo. Mimi hapo mahesabu naona vile vile tu hapa. Inakuwa kwaje wewe? Unapika pika kila wakati unalala tu. Wewe kazi yako kupika tu unalala. Unapika na inakuwaje?
Utu uzima aliokuwa nao ule hana hata aibu.
Familia yako mimi hawanipendi kabisa. Ndio maana naanza hivi.
Hawakupendi kabisa namna gani? Mbona hapo juzi na jana hakusema? Leo hebu.